Kabla hatujaanza tashwishwi, ni vyema tukamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tukashukuru mlioweza kuhudhuria iftari hii. Lakini pia mechi ya kesho iwe isiwe mmoja lazima afe. Sio vizuri kusema ni Simba au Yanga, ila ndugu yangu ndo anajua.
Tashwishi tashwishi kweli kweli. Mechi ya kesho ni ngumu kusema nani atashinda, lakini mshindi lazima apatikane. Na kwanza Simba wana beki mmoja chini ya miaka 18. Siwezi kumtaja kama ni Onyango, lakini yule inasemekana na miaka 26. Kama ana miaka na 26, unahisi sisi tuna miaka mingapi? Oh!
Bado hatujazaliwa.
Bado hatujazaliwa.
Bado hatujazaliwa kwa sababu kama yule baba ana miaka 26 na umri wake ndo ule, hebu jiulize sisi ukituona tutakuwa tumezaliwa kweli?
Tashwishi kweli hapo bado. Sema Onyango hatujamuelewa. Ana miaka 26 akiwa Kenya. Ukija Tanzania una convert kwa Tanzania, anakuwa na miaka mingapi?
Oh, 52.
52.
52 kwa sababu umri wa Kenya ni mara mbili ya umri wa Tanzania. Kwa hiyo akivuka mpaka akaja Tanzania na miaka 26, ila akirudi kwao wanamjua kama babu na ana wajukuu.
Namna hiyo. Tashwishi namna hiyo. Tashwishi ya leo kubwa ni iftar. Naam. Unaionaje?
Oh, kwa macho mawili.
Kwa macho mawili.
Kwa macho mawili naiona, kwa sababu imekuwa na tashwishi, watu wameenjoy na wametashwishika, na imenifanya sasa iftari kujiona kumbe mimi ni mfupi, nilikuwa najipa imani, maana nimekutana na watu warefu.
Ya, tuna kazi ya kufanya kwenda juu.
Ya hasa hasa wewe, sio mimi.
Tashwishi
Exactly. Niseme tu sasa game kuelekea game ya kesho, kuna kitu inabidi kifanyike ili mmoja wapo ashinde. Yeah.
kitu gani hicho?
Oh, uchawi.
Uchawi ufanye kazi
Uchawi ufanye kazi, yoyote atakayemuwahi mwenzie kumloga ndo atashinda, kwa sababu ukiangalia wote wanatoka Kariakoo, na mpaka sasa hivi ukienda kwenye yale majengo yako empty, kila mmoja ameweka kambi, na wameweka kambi nje ya jiji, na walikoweka nje ya jiji ni sehemu ambapo kuna viduku. Sasa watu wanalipwa mshahara kuanzia milioni 5 afu wanakaa kwenye viduku. Maana yake ni nini? Ni tashwishi za kiuchawi.
namna hiyo. Tashwishi kweli kweli. Una tashwishi ya mwisho?
Oh, exactly.
Hujawahi kuishiwa.
Sijawahi kaka, naishiwaje? Niseme tu sasa tunashukuru media zote mlizoko hapa mbele. Pia tunawaomba mzidi kutusapoti sisi wachambuzi wa mchongo. Leo tumeandaa iftar, lakini kesho kutwa tunaweza tukaandaa futari. Maisha yanayokwenda tukaja tukaandaa futari. Kwa hiyo tunaenda hatua by hatua. Tunashukuru mnavyozidi kutusapoti, tunaomba mzidi kutusapoti, msichoke. Kila siku mtuombee kwa Mungu na sisi pia tunawaombea. Naamini mimi nikiokota 10,000 wewe siwezi kukunyima jero, ila itategemeana kama umeniomba. Kwa hiyo niseme tu sasa, vijana wenu tunapambana katika kila namna. Leo hii tumekuwa na kitu kama hichi hapa cha iftar. Tuko Truth Media. Tuna run media inaitwa Truth Media. Kesho huwezi kujua kitatokea nini, ila yote ni kwa sababu mnatusapoti na tunaamini mtaendelea kutusapoti kwa uwezo wa Mungu na mapenzi yenu makubwa kwetu, tunashukuru sana.
Safi sana. Mwishoni umefanya vizuri. Watanzania wanataka hivyo, kutia moyo. Yaani ulielie afu ndo wanakusupport.
Ya, hata kama ulifuatia lile pambano la bondia chipukizi,
Nani?
sio vizuri kumsema kama ni mkali wenu, lile waliopambana na Koi
Ya, sema mkali wenu ana kipaji cha kukwepa.
ya na Mateke, kwa sababu imebidi hata iftari tuwatenganishe, mmoja tumemfungia ndani, mwingine tumemleta nje.
Sasa hiyo tulisema ni siri. Nini sasa maana ya siri?
Bado nimeficha siri, si mmoja yumo ndani, mwingine yuko nje. Kwa hiyo tumejaribu kuwatenganisha hawa baba, lakini pia tutatamani waje hata wasalimie kidogo, watoe baraka.
Japokuwa wote hawajavaa kanzu, ila mmoja tumeshangaa amekuja kama fundi gereji. Kwa hiyo brother Koi, samahani, tunaomba uje mbele kidogo, sisi vijana wako tunakuomba. Tunaamini watu hawataona kama ni overall, wataona ni kanzu. Kwa hiyo jamani, macho yenu yaone ni kanzu. Huyo ndio shehe wa kwanza kama Male. Ya. Karibu sana brother, karibu sana. Mkali wenu usinyanyuke, kuna tashwishi tayari.
Yawa. Kwa nafanya haya chochote. Si ndio chochote nifanye? Ah. Sasa nyie mbona mkunipanga? Mambo yanatakiwa kupangwa.
Ni uzuri wa Koi akimwona mkali wenu pembeni anapoteana kabisa.
Ulinzi. Ah! Tashwishi kweli kweli. Yeah. Say. Anyway, habarini za usiku, sababu usiku ushaingia, si ndio jamani? Hongereni sana kwa kufika na kuwaonesha wachambuzi wa mchongo ushirikiano wenu ni kitu kizuri sana. Natamani baada ya miaka miwili mitatu tena mtuite kwenye jambo lingine kubwa zaidi ya hili. And I believe hatua nyingine itakuwa ni kubwa zaidi ya hili. Hongereni sana pia nyie kwa juhudi mnazoziweka binafsi, kwa sababu personal development inatokana na personal effort fanya wewe mwenyewe. Hakuna atakaye kuja kukuletea maendeleo nyumbani. Kwa hiyo nyie, hatuna haja ya kuongea sana, tunaona mnachokifanya. And that is the reason why mko hapa mjini. Vinginevyo Mwanza palikuwa panawahusu tena, hata sio Mwanza tu. Wewe ni Makanyambila. Wapi kule kijijini kwenu?
Sio kijijini, sema uweze ukaita kijiji Nyamongo.
Sasa wewe hebu jitamkie tu hilo jina vizuri, afu uone watu wanavyolipokea.
Nyamongo.
Au si brand, sio Nyamongo, ni Nyamongo. Nyamongo. Sasa kwa mjini kwenu kunaonekana kwa sababu bado mnajituma na kuna vitu vinaonekana. Ambacho natamani kuambia mjue kwamba vita ndo imeanza kwenu. As much as you grow, as much as the battle becomes bigger, get ready for more and equip yourself to overcome whatever comes your way. Na kuhakikishia mmefungua njia ya maadui zenu kutafuta njia mpya ya kupambana na nyie. So get ready to fight more. But remember, vita vyenu havipo kwenye mwili, vipo kwenye spirit. So pray more, mshirikishe Mungu zaidi and be humble as you can and hardworking as you are. Mimi najua nyie ni very talented, ndio maana mmefika hapa, lakini talented tu haitoshi. Mungu anasaidia, lakini pia kuishi na watu vizuri, which you are doing that. Keep that, and I'm just here to witness more success. Yeah. Asanteni sana, nimekula nimeshiba, iftari nzuri. Kwa sisi tuliofunga tulianza na tende na maji. Mkali wenu alikuja akaanza moja kwa moja pale, ambalo ni jambo la kusikitisha. Siku nyingine ukialikwa kwenye iftari kama hii unaanza na tende na maji. Ndo maana ya kufuturu, toa ile wazungu wanaita kwa hiyo unatoa tu ile tende kidogo, kama ipo tende maji hapo, chakula kile tunakula tu chakula. Sawa mkali wenu? Haya ni maelekezo ninayotoa kwako binafsi kwa sababu wewe ndio unahudhuria iftari nyingi hapa mjini na makosa haya yamejirudia sana. Kwa hiyo sasa leo naamini itakuwa ni mwisho, hutofanya tena hilo kosa. Asante kaka.